Kwa hiyo 2026 ni mwaka wa kufikiri, kwa sababu kuna jambo linakuja katika huu mwaka ambalo sio la kawaida na litasababisha maafa makubwa sana duniani. Ndio maana endelea mbele. Kwa hiyo anasema waomboleze. Kwa nini kuomboleza? Kwa sababu kuomboleza kwa Mungu ili Mungu aondoe maombolezo katika huu mwaka. Kwa hiyo kama hautaomboleza kwa Mungu ni vigumu sana, ni vigumu Mungu kuondoa maombolezo kwako. If you not lament to God, it is difficult for God to remove lamentation to you. Kwa hiyo kama hautaomboleza utaingia mahali pagumu sana. If you never lament, because Jeremiah is saying, Jeremiah 9:17, call women to shed tears because there is a great mourning is coming. Ndiye anasema waite wanawake waomboleze, maana kuna maombolezo yanakuja. Sasa sijui ni wangapi ambao wamejiandaa. Wengi wanajiandaa kuvuka na chako, sikatai vuka nacho, lakini omboleza nacho. Sababu unaweza ukavuka na chako alafu ukaenda kuomboleza na chako. Wengi wanasubiri kweli, lakini 2026 sio tu mwaka wa kawaida, ni mwaka ambao lazima mlilie Mungu akusaidie uweze kuvuka hapo, na sio tu uvuke, uomboleze ili kile ambacho utavuka nacho kisikulize. Maanake unaweza ukavuka na chako mume wako na akaenda kufa, unaweza ukavuka na chako na kazi yako na ikaenda kuisha.